Wa leo mpendwa, nitahubiri katika sura ya mafundisho. Neno letu ni wampendezao Mungu kupitia imani. Kichwa cha somo letu, wampendezao Mungu kupitia imani. Wapendwa, kuna watu mbalimbali ambao wako duniani wanaompendeza Mungu kupitia imani. Na hasa ili uweze kumpendeza Mungu, kwa kweli ni lazima upitie imani. Kwa sababu Mungu tunayemwamini hatumuoni kwa macho, ila tunaweza kumwona kupitia imani. Tumesoma maandiko haya, tukasoma na habari za watu ambao ni vielelezo vya imani. Katika kifungu cha kwanza kimetuambia mambo mawili hapa, ya kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kifungu hiki kinamwalika mwana wa Mungu ambaye amemwendea Mungu ajue ya kwamba Mungu hayuko ulimwengu wa mwili. Mungu yuko ulimwengu mwingine wa roho. Mtu anawezaje kumwamini? Mtu anawezaje kupata kutoka kwake? Anapaswa abadilike kutoka hali ya kibinadamu, aanze kufikiria hali ya kiroho, ya kimungu. Na ikiwa mtu anafanya hivyo, basi anaweza akafika mahali pa kumpendeza Mungu. Nitaongelea mambo matatu ambayo yako mahali hapa, ambayo mwana wa Mungu nasikia mchana wa leo yawe faraja, lakini pia yawe msingi wa wewe kutembea na Mungu unayemwabudu kila siku. Mungu anapendezwa na watu gani? Wanaomwamini kupitia imani ni wenye hakika ya mambo yatarajiwayo. Watu wa kwanza wanaompendeza Mungu ni wenye hakika ya mambo yatarajiwayo. Katika kifungu hiki ambacho kinasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maanake Mungu anatufundisha ya kwamba yako mambo ambayo kila mwana wa Mungu anayatarajia katika maisha yake. Yuko mwingine anatarajia kuwa daktari, yupo mwingine anatarajia kuwa na mke, mwingine kuwa na mume, mwingine kuwa na gari, mwingine mashamba, mwingine mifugo, mwingine anatarajia mambo mbalimbali. Hayo ni mambo unayoyatarajia. Kwa kweli, kimujibu wa neno la Mungu hujakosea. Unapoishi na matarajio, unaishi katika msingi ambao Mungu anaupenda. Niko mahali hapa mimi mbele za Mungu kwa kuwa yako mambo ninayoyatarajia. Sasa yale mambo ambayo unayatarajia mwana wa Mungu ni yale ambayo unapaswa kuyaamini, ni yale ambayo unapaswa kutegemea ya kwamba ipo siku moja yatatokea kwako. Unatarajia nini? Watu wengi wanatarajia kupokea, wanatarajia kupata, lakini hawana imani. Wengi sana tunatarajia kupata yale tunayoyahitaji, lakini imani zetu zimeyumbayumba. Imani zetu zina mawimbi. Imani yako inahangaika. Wakati mwingine umekuja umekutana na neno ya kwamba kwa kuwa unatarajia kupata mke ambaye ni mzuri au mume ambaye ni mzuri, unapondoka mahali hapa ukiwa na matarajio haya, ukikutana na wimbi linalokupinga ya kwamba mume au mke lazima ufanye hiki na kile, uende kwa mganga na mahali pengine, mtu huwa anayumba, anahama kutoka kwenye imani. Anapohama kutoka kwenye imani, matarajio yake yanashindwa kutimia. Kwa hiyo Mungu anayesema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo ni kwa sababu Mungu anajua wana wa Mungu tunatarajia yaliyo mengi kwake. Tunayapataje? Lazima tutembee katika msingi wa kuamini kwa hayo mambo ambayo hatujaona kwa macho yetu ya nyama wala hatujashika kwa mikono yetu, lakini lazima tutembee tukiamini, tukitarajia Mwana wa Mungu unahitaji kukaa ukiwa na matarajio, na hayo matarajio unayotarajia katika maisha yako ndiyo yale ambayo unahitaji uyabebe kwa imani. Unapoyabeba kwa imani, nataka nikwambie siku moja yatatoka kule yaliko ambako huyaoni, lakini unatarajia yatatokea kwa macho ya nyama, utayashika kwa mkono wako wa kibinadamu. Ni nani anajua akioa au akiolewa ya kwamba atapata mtoto? Huwa hajui. Lakini kwa kuwa anayo imani ya kwamba tayari nikishakuwa na mume au mke nitapata mtoto. Sasa kwa kuwa ana imani ya kwamba kuwa na mume au mke ni kupata mtoto, maanake anatembea kwa imani inayotarajia kupata mtoto. Mwisho wakati mtoto anatokea. Lakini mwanzo huyu bwana hakujua kama anaweza kupata, lakini kwa kuwa alikuwa katika imani, mtoto ambaye alikuwa yuko ulimwengu mwingine usiojulikana anaenda kutokea, na unamwona na unamshika kwa mikono yako, hatimaye unazungumza naye. Ilitoka katika imani iliyotarajia. Kama ambavyo huwa unaamini wewe ambaye umeoa au umeolewa ya kwamba utapata mtoto kwa imani, ukitarajia utapata mtoto, ndivyo unapaswa uamini na utarajie katika yale unayotarajia kuyapata, yatatokea tu. Cha msingi, tembea katika imani ukiamini huyu Mungu aliyeziumba alichosema ni sahihi na kitatokea. Kuna watu wengine mpaka sasa walikuwa wakiamini watafanikiwa kibiashara, kikazi au kupata mume au mke. Walipoendelea mwaka wa kwanza na wa pili, matarajio yamepotea, imani imepungua. Nataka nikwambie leo, tangu leo ya kwamba uendelee kutekea, kwa kuwa Mungu wetu ni mwaminifu, maana akisema amesema. Ile ndoto ambayo uko nayo, ukitarajia kuwa daktari, ukitarajia kuwa nesi, ukitarajia kuwa na mume au mke, ukitarajia kuwa na biashara, magari, mifugo na shamba, endelea kuamini ukitarajia iko siku moja itatokea, kwa kuwa Mungu uliyemwamini ni Mungu anayejibu, ambaye anatenda kupitia matarajio ya mtu. Kumbe vile vitu vinaanzia ulimwengu wa roho. Ndio maana mahali pengine kifungu hiki kinasema ya kwamba vitu vinavyoonekana havikufanyika kwa vitu vilivyo dhahiri, ya kwamba vitu vyote vilianzia ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana, ulimwengu usioshikika. Lakini Mungu aliposema iwepo anga, akaenda tena akatamka iwe milima, akatamka iwe mabonde, akatamka iwe majani. Alipoendelea kuamini, ndipo mlima ukaanza kuumuka, mabonde yakatokea, maji yakatokea, mimea ikatokea. Haikutokea ghafla mara moja, hapana. Kila aliposema iwepo milima, iwepo miti, manake akimaliza aliendelea kutamka kingine, lakini akitembea na matarajio kwamba vitatokea. Wakati anamalizia kutamka huko, kila alichotamka kimeshatokea. Kwa hiyo hata sisi ndivyo Mungu anatufundisha, kwa kuwa sisi tumemwamini Mungu, sisi ni wana wa Mungu. Matarajio ulionayo ya kile unachotarajia kupata, tembea nayo kwa imani katika ulimwengu wa roho. Ipo siku tu kitatokea na utakiona na utafurahi kwa jina la Yesu. Ninapokuwa ninasema kanisa hili si maskini, kanisa hili ni tajiri, wapo wengine huwa wananishangaa, lakini mimi natarajia hivyo kwa sababu neno la Mungu limesema. Ipo siku moja utashangaa watu wakija kuomba kazi maeneo ya kanisa hili, na si kanisa kwako pia, kwako uko mahali hapa. Lakini ni kwa sababu ninatarajia ya kwamba Mungu ataachilia milango juu ya kanisa, na kwa ataachilia mlango juu ya kanisa, naendelea kutembea na imani ya kwamba Bwana atafanya. Amen. Kwa hiyo wanaompendeza Mungu kupitia imani ni wenye hakika ya mambo yatarajiwayo. Anaposema hakika ya mambo yatarajiwayo, maana yake nini? Ikiwa unatarajia kupata mke au mume au mtoto, anza kutembea ukisema asante Bwana kwa kunipa mke mzuri. Ninamuona alivyo, yani yuko vizuri, yani ni mfupi ninavyompenda, ni mweupe, ni mrefu, niko hivi. Anza kutembea ukitarajia hivyo katika ulimwengu wa roho, itakuja kutokea kwa sababu imebebwa katika imani ya Mungu aliye haki na hakika, asiyesema uongo. Imani. Mungu anatarajia, Mungu anafurahi, Mungu anapenda watu wanaoishi kwa imani. Wapo watu wengine ambao Wewe utakufa maskini, hata kama ni mwana wa Mungu. Yaani atahangaika mwaka mzima, miezi yote. Unajua nilitamkiwaga na ndugu yangu ya kwamba mimi nitakuwa maskini, ndio maana kila napoenda sifanikiwi. Unajua nilitamkiwa na mganga fulani, unajua nilitamkiwa na nabii fulani, unajua nilitamkiwa na mtumishi fulani, unajua sitafanikiwa. Unajua, usitembee na matamko ya watu, tembea na matarajio yaliyobebwa na neno la Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ambalo neno ni kweli, ni amina na kweli, akishasema halibadiliki. Haleluya. Usitembee na maneno ya matamko ya watu, tembea na neno la Mungu. Linasemaje? Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu anapendezwa na wale wanaoishi kwa imani ya matarajio, ya kwamba hata kama leo mimi maskini, sitakuwa maskini maisha yangu yote. Utafika wakati mimi nitakuwa tajiri na nitakopesha tu. Watu watakuja kwangu wakitaka kazi na watapata kazi, ya kwamba ninaishi nikiwa niko peke yangu, sina mume, sina mke. Hebu tarajia kwamba ipo siku moja watu watakula ubwabwa kwenye harusi yangu nikiwa natembea na mume wangu au mke wangu. Hayo ndio matarajio Mungu anataka. Ifike mahali, wana wa Mungu, tembea katika matarajio yake Mungu. Mpe Yesu makofi. Lazima utembee katika matarajio ya neno. Neno limesemaje? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yale ambayo hayajaonekana katika ulimwengu wa nyama, wewe unaanza kutembea ukijua yameshatokea. Hata akitamka mtumishi yeyote, mwambia wewe nimekulaani, wewe utakuwa hivi. Wewe simama kwenye neno la Mungu, sema neno la Bwana linasema, nikishaamini ninayo matarajio siku moja nitafanikiwa, na mimi nitatembea na neno la Mungu, sitatembea na neno lako. Unamwambia nenda na neno lako, nenda na matamko yako, katamkie ndugu zako. Mimi natembea na neno la Bwana wa mabwana ambalo likishasema hakika hakuna awezaye kubadilisha. Na mimi sitamani kuona mtu wa kanisa hili akitembea na maneno ya vinywa vya manabii na mitume. Tembea na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapendezwa na watu wanaoishi kwa matumaini. Yuko mtu mmoja siku moja kanishuhudia akasema, mtumishi, unajua mimi nimewahi kutamkiwa hivi, ndio maana kila nikifanya hiki hakiendi, ndio maana nikifanya. Ulitamkiwa nani? Akasema na mtu mmoja, huyo ni hatari, akisha kutamkia basi amemtamkia fulani, amemtamkia fulani, nikamwambia sikiliza, na mimi nataka nikwambie usitembee na maneno ya kutamkiwa na watu, tembea na neno la Bwana. Neno la Bwana linasemaje juu yako? Neno la Mungu linasemaje juu yako? Linasema ukishamwamini Mungu, yale unayotarajiwa yatatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wampendezao Mungu kupitia imani. Ninasema kupitia imani kwa sababu imani ni chombo ambacho kinatupeleka katika kuyafikia yale tunayotarajia. Lazima uwe na imani ya kwamba Mungu aliyesema niwe na matarajio ya kile ambacho amekisema. Tembea na imani hiyo na itakwenda kutokea. Lakini si hivyo tu, kuna jambo lingine ambalo Mungu amesema katika kifungu cha 6. Biblia inasema ya kwamba katika kifungu kile cha 6 Biblia inasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Bwana Yesu asifiwe. Wameweka na mkato kwamba yeye yupo. Sikiliza. Tatizo lingine kubwa ni lile ambalo wana wa Mungu wanakuja kuabudu lakini hawaamini Mungu yupo. Hata wanaamini kwa mashaka. Ukishakuwa na imani juu ya Mungu ambaye ni baba yako, ukawa na imani ya mashaka, nataka nikwambie ya kwamba inawezekana kabisa usimpendeze Mungu na huwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza, jambo la pili, lazima uamini ya kwamba Mungu yupo. Mungu yupo. Mtoto mdogo kwa kawaida anapokuwa na uhakika wa kuwa na baba yake pembeni, hanaga mashaka wala hana wasiwasi wala hana shida. Hana ukimtishia huwa anageuka na angalia baba yupo hapa. Akimwona baba yupo, mtoto anaendelea kugangamana tu. Ukiendelea na kupiga, huwa anaangalia baba yupo, akiwepo baba wala haina shida. Ndivyo mtoto alivyo.
Akiendelea kukazana, ana ba, yani anakutishia, anataka kumwambia nani? Baba. Anajua baba ni mwisho wa maneno, na kila kigeuka namuona yupo, kwa hiyo hana shida. Ba, nimalizie au kwa sababu naamini baba yake yupo. Hiyo ndiyo hali halisi ya mtu ambaye ana uhakika wa baba yake yuko karibu. Huwa anaamini baba anaweza kumshambulia huyu adui. Ndivyo Mungu anavyotaka wana wa Mungu ajue. Kwanza amini ya kwamba Mungu ambaye ni baba yako yupo. Asubuhi unapoamka, amini akili zako Mungu yupo. Unapotembea, moyo wako amini yeye yupo. Unapokanyaga, akili zako, hisia zako ziamini yeye yupo. Ufahamu wako, roho yako, nafsi yako vijae uhakika kwamba Mungu yupo. Ukishakuwa na uhakika kwamba Mungu yupo, unapaswa kusimama ukiamini kwamba hakika hata lile ninaloomba litapewa. Hii ni sehemu nyingine ambayo inawapa wana wa Mungu shida. Kwa kuwa watu wengi hawaamini ya kwamba Mungu yupo, basi wanapotishwa na kila vitisho watakimbia, wataacha hata imani, neno la Mungu litapotea kwa kuwa hawana uhakika na Mungu wao. Nimeshuhudia hivi kwa watu wengi ambao huko mitaani utashangaa. Mwana wa Mungu ambaye ametoka kuabudu, ameruka kabisa, amesema wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika nimeuona mkono wako, na sasa ninaimba wewe ni Ebeneza. Jehova, Jehova, ni wewe, ni wewe Mungu unayenipenda. Mtu ambaye ameimba kanisani, anaruka kanisani, anatamka jina la Bwana mahali hapa. Sasa sikiliza, akifika huko nyumbani mita yake akuta wewe unapita hapa, nimechukua nyayo yako. Utashangaa hiyo Ebeneza, Jehova imefutika, haipo tena. Ananyong'onyea, anaenda ndani, anatafuta jinsi ya kuomba msamaha. Wakati ulima hivyo, huo ni kukosa uhakika wa Mungu wako, na Mungu hapendi hivyo. Lazima uamini Mungu yupo, na unapotisha sema mimi nina Ebeneza, mimi nina Jehova, mimi nina Elohimu. Hata uchukue unyayo, uchukue mate, uchukue chochote, hufanyi kitu, maana baba yangu yupo. Haleluya. Kila unapogeuka, akikutisha ukigeuka Mungu yupo. Oh, njoo, njoo, fanya haraka. Nitakuja kwa gia ya pili. Ukigeuka unamkuta akili zimejaa Jehova yupo, moyo umejaa Jehova yupo, akili, hisia, roho imejaa Ebeneza yupo. Yaani mwambie wewe njoo, fanya haraka, usije kwa gia moja, njoo kwa gia zote, maana una uhakika unapogeuka yupo. Ukimuita na twanga tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mwana Mungu uwe na uhakika ya kwamba Mungu unayemwabudu yuko na wewe. Watu wengi wamekuwa na shida inapotokea majaribu, yani ni kama Mungu hayupo tena. Utamshangaa ni kama hajawahi kuabudu, yani anavyobadilika, amenywea mpaka mwisho. Mmoja wakati natembea mahali fulani, amefika nyumba fulani, ukuta dada macho yamemtoka. Yaani alipoona amemkana, walinipiga usiku, wakafanya hivi na vile. Kwa hiyo amefungulia redio, kwa hiyo anakuwa na kiti kwenye redio. Mtumishi anaomba kupitia redio kwa jina Yesu, naye anachukua uende mpaka kwa fulani. Kila mtu anapiga nguvu za giza, anapiga mamlaka za kichwa, yeye anakuwa anachukua, anarusha yule adui yake. Eti maombi anachukua, anarudi. Yaani yeye haombi, anaangalia akisema tu anachukua, anatupa kwa adui yake. Nikasema wewe mpumbavu, nilisema moyoni sasa. Yaani wewe mpumbavu. Yaani unasikia mtu mwenyewe kwa jina la Yesu kwenye redio, unachukua tena maombi anayarushia nini? Mchawi yule. Upendo. Huyu mtu anaingia kanisani. Huyu mtu anaabudu kanisani. Maana yake nini? Lichawi limempiga. Lilipompiga, yani akamsahau Mungu wake. Yaani kama hajawahi kuabudu. Mungu hataki watu wa namna hiyo. Mungu hataki watu wa namna hiyo. Mungu anataka watu ambao akili zao zimejaa Mungu, roho yao imejaa Mungu, nafsi yao imejaa Mungu, mwili wao umejaa Mungu, kutembea kwao kumejaa Mungu. Hata adui anapotokea anageuka tu, Baba, kuna adui hapa, halafu anainuka anasema nakupiga kwa moto ulao. Nina Mungu wa majeshi asiyeshindwa na jambo. Ewe roho ya giza nakupiga. Mungu anataka mtu wa namna hiyo. Nataka nikwambia kwamba mchana wa leo unapaswa uamini Mungu unayemwabudu yupo.
Ajabu sana. Ni maajabu kabisa. Unaogopa mchawi na wewe una Jehova ile Jehova Shammah, Ebeneza, Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme. Mungu anapendezwa na wale wanaoamini ya kwamba yeye yupo. Haleluya. Haleluya. Mfalme Daudi, ulipofika wakati wa maadui wanawatisha, wanaangalia wanataka watishe, wawavamie, wawapige. Biblia inasema ndipo Daudi akaanza kusema maneno, ndiyo sasa Bwana yuko upande wangu. Enyi adui zangu, njoni kwa kasi, njoni kwa kishindo, njoni kwa maji kama maji, njoni. Daudi anatamka. Alitamka kwa sababu gani? Alikuwa na uhakika ya kwamba Mungu aliye naye ni Mungu aliye juu ya maadui hao wote. Kwa hiyo kwa kuwa yuko nao hawawezi kufanya chochote. Wewe ukisha amini ya kwamba Mungu yupo, hata wachawi watakuogopa na Mungu utampendeza. Mungu hapendi mwana wake ambaye ni mwoga akitishiwa na jogoo amewikia dirishani mwake usiku. Yaani jogoo amekosea njia ya kuruka, akakaa kwenye dirisha lake, dirishani mwake. Sasa huyu usingizi unaisha, anaanza yani anapiga simu, oh jamani, mimi sasa leo yametokea maajabu. Yule Mungu naye mwabudu kule kanisani ameenda wapi? Amehamia wapi? Bwana Yesu atuhurumie sana. Wana wa Mungu lazima amini Mungu yupo. Amini Mungu yupo. Amini Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini ya kwamba Mungu yupo? Wangapi wanaamini Mungu yupo? Hata huyo ambaye hataki kunyosha mkono, msaidie anyoshe mkono tu. Aamini kwa lazima. Maana vinginevyo atatuletea shida. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sisi tutakuwa tunamwambia Bwana mabwana tule naye ni mkuu wa vita, anapiga nguvu zote za giza. Naambia wewe kuna dawa zinatoka Bagamoyo. Mwambie hebu toka kwa jina la Yesu. Yesu alimkemea Petro. Toka kwa jina la Yesu, unasema dawa zimetoka. Sisi tuna Jehova yule mwenye dawa inayotoka mbinguni. Alafu wewe una za hapo Bagamoyo ndio unaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapendezwa na watu, anapendezwa na watu wanaoamini kwamba yeye yupo, wanayemwendea yupo. Wangapi wanaamini yupo wanayemwendea tangu leo? Wangapi wanaamini yupo wanayemwendea? Wangapi wanaamini Mungu anaweza kushinda juu ya mapito yako? Wangapi wanaamini Mungu anaweza kutenda ishara juu yako hata leo? Wangapi wanaamini Bwana anaweza kutenda ishara na